Walaqad karramna bani Adam, na hakika tumempa hadhi mwanadamu, na hakika tumempa heshima mwanadamu, na hakika tumempa karama mwanadamu. Lakini sio hivyo tu kwamba mwanadamu tumempa heshima na hadhi ya kipekee, wahamalnahum fil barri wal bahr, tukampa akili na uelewa wa kutengeneza vitu vya kumsaidia kusafiria bara na baharini. Tukampa akili hiyo na uwezo huo wa kuweza kuvumbua vitu vya kusafiria bara na baharini. Hatukutosheka na hapo, warazaqnahum min at-tayyibat, tukawapa vyakula vilivyokuwa vizuri. Wanakula vyakula vizuri vyenye hadhi, vinavyotengeneza mwili, ambavyo havifanyi mwili upate maradhi wala madhara. Tukawaruzuku, tukawapa uelewa huo wa kula vyakula hivyo. Lakini wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allahu akbar. Lakini tukampa daraja, tukampa hadhi mwanadamu, tukampa hishma ambayo hakuna kiumbe mwingine yoyote tumempa hishma kama hii. Utekaji nyara, ukatili dhidi ya watoto haukubaliki. Anayetekwa, anayefanyiwa ukatili ni mwanadamu huyu tunayemzungumza, ni mwanadamu huyu tunayemsema, walaqad karramna bani Adam. Lakini sio hivyo tu, huyu anayefanyiwa ukatili leo, huyu anayeteswa leo, huyu anayeuawa leo, huyu anayekatwa viungo leo, Quran natuambia ya kwamba huyu ni khalifa wa Mungu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Mungu anawaambia malaika, nataka niumbe khalifa. Nini maana ya khalifa? Nataka niumbe, nitengeneze msemaji wangu duniani. Nataka nipeleke duniani mtu ambaye akionekana atakuwa ndio msemaji wa Mungu. Na ndio maana tunasoma katika riwayat, hususan dua an-nudba inayonasibishwa kwa imamu wetu wa 12, al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Aina wajhu Allah alladhi yatawajjahu minhu al-awliya, aina baqiyatu Allah. Makusudiwa ya imamu nini? Ni kwamba kuna watu hapa duniani ndio wanaotuunganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni wanadamu. Baadhi ya riwaya zinatuambia mwanadamu thamani yake ni afdalu min al-Kaaba. Allahu akbar. Umeiona al-Kaaba? Al-Kaaba ukikaa ukiiangalia tu ibada, an-nadharu ila al-Kaabati ibada. Tendo la kukaa ukaiangalia tu al-Kaaba unapata malipo, unalipwa. Ni kama vile unayesema subhanallah au alhamdulillah, tendo la kuangalia al-Kaaba. Lakini ndugu zangu wapendwa, al-Kaaba sio bora kuliko mwanadamu. Mwanadamu ni ashraf, ni aaz min al-Kaaba. Kaaba ambayo ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini thamani yake si kama mwanadamu. Angalia hatari ya kuua, hatari ya kumwaga damu ya mwanadamu. Waman yaktul mu'minan, na yoyote mwenye kumuua mu'min kusudi, Allahu akbar, malipo yake ni jahannam. Kwa hivyo yule anayemuua mtoto kwa itikadi za ushirikina, kwa itikadi za kipuuzi, atambue ya kwamba malipo yake ni jahannam. Alafu si hivyo tu, khalidan fiha, ndani ya jahannam atabakia milele. Lakini jambo la tatu, wa ghadiba Allahu alayhi, mtu huyo ana chuki za Mungu. Lakini la nne, walaanahu, Mungu amemlaani. La tano na la mwisho, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu kubwa. Atakayemuua mwanadamu, awe mtoto mdogo, awe na mapungufu kwenye mwili wake, ana matatizo ya ngozi yoyote, nafsi yoyote, au fasadin, au yoyote atakayesababisha uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia, mtu huyo kwa Mungu ni sawa sawa na mtu aliyeua watu wote. Tendo la kumuua mtu mmoja, tendo la kupoteza uhai wa mtoto mmoja ni sawa sawa na kuwaua wanadamu wote. Waman ahyaha, na yoyote atakayefanya harakati, atakayefanya mbinu za kuhakikisha hakuna mwanadamu atakayeuawa, Yoyote atakayefanya mikakati akahakikisha kwamba hakuna mtoto atakayetekwa nyara na kuuawa, yoyote atakayefanya mbinu, hakuna mtoto wa albino mwenye matatizo ya ngozi albino ambaye atakatwa viungo vyake. Ukirudi kwenye mitandao utasikitika, utahuzunika. Binti wa miaka 2 mwenye tatizo la ngozi albino amekamatwa, ameuawa, amekatwa viungo vyake, mpaka unajiuliza, mashoga wanaishi kwa amani ndani ya hii nchi, wasagaji wanaishi kwa amani, walaunga, wala mirungi, wavuta bangi wanaishi kwa raha. Leo ni kipi kilichowafanya maalbino wasikae kwa amani katika nchi yao? Kwenye kichwa changu yanapita maneno ya Mungu, wa idha lmauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, pindi makafiri Warabu walipokuwa watoto wao wa kike wakiwazika wazima, siku ya Kiyama Mungu atawauliza, hivi nyinyi mmeuawa kwa dhambi gani? Biayi dhanbin qutilat. Na nyinyi mnaowaua maalbino kwa sababu ya uelewa mbaya, kwa sababu ya uelewa ambao si wa kibinadamu, mtambue ya kwamba siku ya Kiyama hilo tukio halitopita.